Esther Mkaiwawi Mwanyumba.
Mhm.
Huyu Esther ni mzaliwa wa Mwatate, wadi ya Busik Shamba, kijiji kinaitwa Cheleka, na nimeenda shule ya msingi ya Josa.
Mhm.
Nilipomaliza Josa Primary nikaenda Bura Girls High School, na nilivyomaliza Bura High School nikaenda Mosoriot Teachers College ambayo nilisomea walimu, na baada ya kufundisha kwa muda kidogo nikaenda University of Nairobi, nikaenda kuongeza masomo nikisomea bado mambo ya elimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huyu Esther kuna familia.
Mhm.
Nilivyotoka Busik Shamba Ward, Mungu akanijalia na mume anaitwa Samuel Mwanyumba Ndigila, ni mzaliwa wa Wundanyi, wadi ni Wundanyi Mbale, kijiji kinaitwa Mlava.
Mhm. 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 Naam.
Hapo ndio nilipata makao na ndoa yangu, na huyo ndio mume wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika upande wa kazi nimekuwa
Aha.
mwalimu wa shule ya msingi kwa miaka 16.
Mhm. Mhm.
Nimeweza kuanzia shule ya Taveta Primary, nikafundisha Mwakinyungu Primary, nikaja Josa Primary na nikaja Dembo Primary.
Naam. Mhm. Aha. Naam.
Na wacha niseme nikiwa mwalimu, uongozi wangu umeweza kuonekana pale.
Mhm. Yes.
Katika kuwa mwalimu nimekuwa senior teacher wa shule,
Mhm. Mhm.
especially Dembo Primary School.
Mhm.
Hapo ndo nilikuwa senior teacher kutoka 2010 mpaka 2020, mahali nilikuja acha walimu na kuingia kwenye kaunti.
Mhm. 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 Yes. Yes.
Walimu waliweza kuweza kuniamini na uongozi pia, maana niliweza kusimamia shule zote za Taita Taveta kwa upande wa mazingira.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nimekuwa nikiongoza walimu kwa upande wa mazingira, shule za primary, za secondary na colleges zote hapa Taita Taveta.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tumeweza kushirikiana na Kenya Forest Service, tumeshirikiana na KEFRI, Wildlife Works na yale mashirika mengine kuhakikisha ya kuwa mazingira kwenye shule zetu imetunzwa vizuri.
Mhm. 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 Naam.
Na Joel, wacha nikwambie, kupitia huo utendakazi wangu katika mazingira, nimeweza pia kuchaguliwa kuwa mwakilishi chairperson wa Wildlife Clubs of Kenya Coast Region yote nzima nikiwa mwalimu.
Yes. Yes. Aha. Ukiwa mwalimu. Ehe.
Kwa hivyo uongozi sijauanza leo, nimeuanza enzi hizo nikiwa mwalimu, na nimeweza kuwa nikisimamia shule zote kwa Coast Region yote nzima kwa upande wa mazingira.
Ehe. Aha. Mhm.
Kwa hivyo Esther, katika uongozi huyu si mtu anakuja mgeni.
Mhm.
Nimefanya uongozi nikiwa mwalimu pale.
Mhm. Mhm.
Na nikiwa mwalimu nimeweza hata kusaidia mambo ya kadha wa kadha pale kwa kijiji. Nikwambie Mburia, mimi siwezi sahau jamii kwa sababu mimi nimesomeshwa na jamii.
Mhm. Mhm.
Nilivyoenda Bura Girls nilichangiwa na jamii pamoja na Plan International.
Aha.
Nafikiri unakumbuka Plan International, wale wanakumbuka sana, walikuwa wanajenga vyoo, gala za mahindi.
Naam. Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Basi mimi nikawa mmoja wa ile bahati ya kupata kufundishwa na Plan International pamoja na wananchi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mburia, kwenda college kwangu, mimi nilivyomaliza form 4 nimefanya kazi ya nyumbani, na nilivyofanya kazi ya nyumbani nikafanya kazi ya kuuza dukani.
Mhm.
Hapa hapa Mwatate kuna kioski ilikuwa inaitwa Tamtam Kiosk.
Mhm. Mhm.
Nimeuza hapo mabiskuti, maperemende, makeki, ndio nikaja kwenda college.
Ehe. Naam.
Kwenda college nimechangiwa na kanisa kwenda kule, na hata sahihi ambayo yuko Mosoriot Teachers College ni ya mzee wa kanisa, Mzee Martin Mwande, Mungu roho yake ilaze mahali pema peponi.
Mhm. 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 Amen. Mhm.
Hao ndio watu walinishika mkono, marehemu Harinjai, marehemu Injinia Wangai na marehemu Austin Mgendi alikuwa anatoka Wundanyi, ndugu yake Moisaka, pamoja na wale waumini ndio walinishika mkono na nikasoma nikamaliza.
Mhm. Mhm. Aha. Yes. Yes. Mhm. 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 Mhm.
So kwa hivyo nimekueleza katika uongozi wangu kuongoza shule kwenye kutunza mazingira.
Mhm. Mm.
Na Mburia, wacha nikwambie, katika kutunza mazingira mimi ni mmoja wale ambao nimeweza kupewa zawadi na First Lady Mama Margaret Kenyatta kwa sababu ya kutunza mazingira.
Mhm. Kenyatta kwa sababu ya kutunza mazingira. Ehe.
Ukienda pale primary utakuta pale silver medal ambao nilipewa kwa sababu ya kutunza mazingira.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ni kiongozi.
Naam.
Kwa hivyo na nilivyotoka pale mwaka wa 2020 nikawa ward administrator, na kazi ile nikaifanya kwa uaminifu.
Mhm.
Mwaka wa 2020 kutoka Februari mpaka Agosti hivi niliweza kuwa ward administrator, na pale pia nyota yangu ya uongozi iliweza kung'ara.
Mhm. Ikang'ara.
Niliweza kuingiliana vizuri na jamii nikiwa mzaliwa wa Busik Shamba Ward.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimeelewa matatizo ya ile jamii.
Mhm. Mhm.
Nimeweza kushika vijana mkono.
Mhm.
Kuna kikundi pale ya bodaboda riders Niliweza kuwaunganisha na shule ya Dembo Primary, nikaomba vidimbwi vya samaki pale 4 na nikakabidhi hawa vijana, na sasa hivi wanafanya vizuri ajabu.
Mhm. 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 Vizuri kabisa. Mhm.
Kuna kikundi kingine pale Kidangereni cha vijana walikuwa wanafanya value addition ya matunda, kuna wengine wa Mwachabaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niliweza kushika kina mama mkono, manake mimi ni mtu ambaye nilikuwa naelewa na shida za ile jamii.
Mhm. Naam.
Na kutoka hapo kwa huu mwaka mmoja nikawa nimeshikilia Wizara ya Maji na Mazingira, na hiyo iliweza kunisaidia kutembea kaunti yote nzima Mburia, na nikazidi kuelewa hasa changamoto zaidi ya maji ni nini kile kinasumbua watu wetu wa Taita na Taveta.
Mhm. Ehe. Naam, naam.
Nimeweza kuchangamana na kina mama, kina baba, kina vijana, walemavu, na nikaweza kujifunza mambo mengi sana.
Mhm.
So wacha niseme saa hii uongozi si kitu kigeni kwangu, manake kwa hizo ngazi zote nimeweza kuweza kutangamana na wananchi kule nyanjani na nikaweza kuelewa matatizo mengi sana.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam.
Na katika kutembea kwangu hii Taita Taveta, Mburia, kama kuna watu wako na matatizo ni kina mama,
Mhm. Ni kina mama ndio na watoto pengine kwa Mhm.
kina mama wajane. Kuna hawa kina mama ni single parents, kuna hawa kina mama ni young mothers, wale wameolewa juzi juzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani matatizo ya kila aina ambayo walitarajia uongozi wa kina mama ungeweza kuwasaidia kutatua, lakini wacha niseme mpaka sasa bado kuna zile gaps za uongozi ambazo tunaweza kuziona.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi wacha niseme jambo hilo la kuona kuna gap, yule mama wa kwanza Joyce Lay alifanya kivyake, huyu Haika amefanya kivyake, lakini wacha nikuambie Mburia, bado kuna mambo hayajaguswa, mambo ya uzito ambayo bado hayajaguswa.
Mhm. Naam. Mhm. Hayajaguswa eh. Mhm. Na ndio unataka wewe ukiingia pengine ujaze. Aha.
Nikiingia niweze kujaza hilo pengo.
Pengo ni kama kwa mfano jambo gani hivi?
Mburia, kwanza wajane.
Mhm. Naam.
Nikiwa mwalimu miaka 16 nimeona wajane vile wanapata shida kulea watoto, kusomesha watoto, wanakimbia huku na huku.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wakati ilinigusa sana, mama mjane anaambiwa kabla sijakusaidia lazima uhesabu mabati.
Mhm. Ah, eh. Na wale ambao wanataka naelewa.
Unajua kuhesabu mabati? Kuhesabu mabati.
Naelewa. Eh, usaidiki.
Kikataa kuhesabu mabati bwana, hapo umeanguka mtihani.
Ehe.
Huyo ni mjane.
Ehe.
Akitoka pale ni mtu ako desperate, amevunjika moyo.
Mhm.
Wajane wengi wameenda kufanya kazi ambazo zingine si matarajio yao, lakini wanataka kutafuta njia ya kuweza kulea hata na kusomesha watoto wao.
Mhm. Si matarajio, ni wanataka usaidizi. Mhm. Mhm.
Kuna wajane hata sahihi wanauza miili yao. Niko na experience ya mmoja tu, mama mmoja alinieleza story yake Mburia mpaka nikatoa machozi.
Ndio wapate riziki yao. Mhm.
Mama mjane amefiliwa, amenyang'anywa kila kitu, kile akaweza kufanya ni kwenda kuuza mwili wake.
Ndio apate riziki yake.
Aweze riziki, pata riziki ya kulea watoto.
Aha.
Bure huyo mama alinielezea hiyo story yake mpaka machozi yakanitoka, kwa sababu jamii tayari imeshawahukumu kwa hawa watu wa kuuza miili ni watu wachafu, ni watu aina gani?
We, aha. Eh, eh, aha.
Kumbe ni hali inasukuma huyu mama, manake hana namna yoyote ile.
Mpaka aende pale. Eh.
Na huyo mama nikiongea naye nilisikitika, maana ananiambia huwa anaomba ndio atoke, akitoka kile anapata anatoa fungu la 10 kanisani.
Aha.
Nikakumbuka ni watu wangapi, watu wenye wako na kazi zao hawakumbuki kutoa fungu la 10.
Ni kweli.
Lakini huyu anayeitwa mchafu na majina yote anakumbuka kumtolea Mungu fungu la 10.
Mhm. Mhm.
Na anasema nashukuru Mungu nimepata wateja wiki hii. Na tena Mungu namuomba anipatie wateja wakati ujao.
Wa kuangalia mabati.
Yes.
Ah.
Mburia, wa mama wanapitia shida kubwa sana.
We. So we utakapoingia pale utajaribu kukata hiyo na hiyo hali na kuwapatia mbinu mbadala za kutafuta riziki yao.
Yes. Yes. Mbadala za kuweza kufanya biashara.
Naam.
Manake yule mama akaniambia mimi najua Mungu atakupatia hiyo nafasi.
Mm.
Enda ukumbuke wajane, utuweke kwa vikundi, utupatie pesa tuanze biashara, tuweze kusaidia watoto wetu.
Mm. Wasaidike kabisa, sababu kuna GAF, kuna pesa zingine za women rep nyingi tu na kuombea misaada katika serikali na
Yes, nyingi za wafadhili ziko. Tukifanya mapendekezo tunaweza pata pesa hata kwa wafadhili kuhakikisha tumerudisha heshima ya hawa wamama wetu kwenye kaunti ya Taita Taveta.
mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia huyu mwakilishi mama ama mwakilishi wa kike kwa bunge la kitaifa anafaa kuangalia hawa makundi yaliyotengwa katika jamii, wanaitwa vulnerable and marginalized.
Aha. Mhm. Yes.
Ukiangalia vijana ni watu ambao wanategemea tu kupewa, wengi wanasoma hawana kazi.
Mm.
Hao watu wamekuwa vulnerable kwa mambo mengi sana.
Mm. Mhm.
Vijana wameingilia mihadarati, si kupenda kwao.
Si kupenda kwao, ni kusukumwa na maisha.
Nilikuwa kule, yes, unakuta vijana wamesoma wako na madigrii lakini wameingilia mihadarati, ni zile frustrations.
Mm. Naam. Mhm.
Yes.
Sasa wewe umekuwa ni mwalimu na azma ya uongozi ukaingia kwa mapema na sasa hivi umekuwa ni mwanasiasa.
Yes. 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 Yes.
Inakuwa kwaje? Umepata pengine difficult time kuchange from teaching to politician?
Yeah. Yes.
Hiyo changamoto ulipata ama iliingia tu rahisi?
Mburia, wacha niseme ya kuwa sijakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mimi nimekuwa unionist, member wa KNUT, nimefanya siasa za KNUT.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mm.
Na unajua siasa za chama na hizi zingine hazijachana, zinafanana.
Oh. Mhm. Zinafanana eh. Eh.
Kwa hivyo sijapata changamoto kubwa sana.
Mhm.
Ni vile zile zetu najua ni siasa ambazo ni za walimu kwa walimu.
Ya kwa walimu.
Hapa ni vile tumechangamana, kuna walimu na kuna wale watu wengine na wananchi.
Mhm. Na wananchi, naam. Mm.
So hapo lazima ulete balance, uweze kueleza wananchi hasa ni nini kile unataka kuwafanyia, na si ngumu sana, ni ile tu kuelewa mwananchi anataka nini, na ni kwenda kwa mwananchi na kuongea na mwananchi.
Kabisa. Mm. Mhm. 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 Naam. Na sasa hiki kiti cha women rep, eh? So far kina huyu Haika, kilikuwa na Joyce Lay, na sasa hivi unaweza kujua pengine ni watu wangapi wanataka kiti hiki ambacho wewe unataka kwa sasa, kwa siasa za mwaka huu?
Kwa sasa hivi
Mm.
nimeweza kuona lakini kwa mitandao ya kuwa tuko kama watu 6-7 hivi ambao sote tunawania kiti hicho.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini Mburia, wacha niseme mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu mimi nikiwa mzaliwa wa hapa, nikiwa mwalimu, nikiwa ward administrator, nikiwa waziri, nimeweza kutembea hii kaunti yote.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Na si jisifu, lakini jina langu liko kwa ground kwa sababu kuna yale mambo mawili matatu nimeweza kufanyia jamii na wananikumbuka kwao.
Mhm. Ni kweli. Mhm. Naam, naam.
Kwa hivyo ninaenda kuomba kura, si mgeni, manake nimezaliwa hapa, nikakulia hapa, nikaolewa hapa.
Mhm.
Kule kufanya kazi na mashule, nimeweza kutangamana na watu wa kaunti hii, kuwa ward administrator na kuwa waziri, nimeweza kutangamana na watu wa kaunti hii.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Number one, Mburia, mimi si mgeni kwa zile changamoto watu wa Taita na Taveta wanapata, maana nimezipitia nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kijana, nikiwa hata mama.
Mhm. Naam. Wanapata, wanapitia. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni changamoto ambazo nazielewa kwa undani wake, manake nimekulia hapa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ndio.
Naam, wakati huo huo kuna hao sita wanaosema, na ni vyama mbalimbali ama ni vyama vingapi kwa mfano wale sita?
Yes. Ni vyama mbalimbali, ni vyama mbalimbali.
Kama wewe unawania na katika chama gani?
Mimi nawania na chama cha Wiper.
Mhm.
Ndio.
Watu wanakupokeaje mashinani unapoenda unawaambia mimi ni mtu wa Wiper na nataka kuwaongoza kina mama? Wanapokeaje hali hiyo?
Kwanza sahihi nashukuru wananchi wamepata kutenganisha vyama na mtu.
Mhm. Na mtu. Mhm.
Hilo ndio nataka kushukuru wananchi wa Taita na Taveta.
Mm. Mhm.
Unajua tumekuwa tukibebwa na wevu ya chama.
Yes.
Mtu asipokuwa hapa hawezi kuwakilisha watu.
Ehe. Na pengine ana ujuzi wa kufanya kitu.
Lakini na akona ujuzi na akona moyo wa kutumikia wananchi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kile ambacho kwanza nataka kufurahia wananchi wa Taita na Taveta, sasa wameweza kutenganisha chama na mtu mwenyewe.
Mhm. Na mtu binafsi. Ehe.
Kwa hivyo mimi kupokelewa kwangu hakuja kuwa vibaya, manake nazidi kuelimisha watu kwanza, si mambo na chama, tuangalie kiongozi mwenye anaweza, mwenye anabeba ajenda ya mwananchi, sio ajenda yake.
Mhm. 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 Na mambo yake yale ambayo aweza kuwafanyia. Mhm. Mhm.
Maana tumekuwa na viongozi ajenda ni zao tu.
Mhm.
Nataka nifike pale niweze kuwa na mali nyingi, nataka nifike pale niweze kujulikana mimi niliweza kufika pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengi wa viongozi ni wale wanaenda pale na nia ya kuchuma, nia ya kujenga jina, awe tu ameitwa mheshimiwa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini mimi kile nataka kusema, naja kuomba uongozi niweze kurudisha mkono kwa jamii.
Mhm. Mhm.
Nimekueleza mimi ni mali ya jamii, nimekuzwa na jamii, nimelelewa na jamii, nimekuzwa na jamii.
Kabisa. Mhm. Na jamii.
Kwa hivyo narudisha mkono kwa jamii kuhakikisha ya kuwa yale matatizo nimeyapitia kutoka mtoto mdogo mpaka sasa hivi, niweze kuona ni vipi tunaweza kuwa tusiyamalize yote, lakini tupunguze kwa kiasi kikubwa, watu waweze kufurahia hii ofisi ya woman representative.
Kwa hivyo unataka ni kama kurudisha mkono kwa jamii? Aha. Mhm. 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 Naam. Ndani ya mwaka mmoja ambao umekuwa waziri, ni waziri wa maji, sio?
Yeah. Yes.
Kumekuwa na changamoto pia nyingi za kisiasa, na sasa hivi changamoto zingine zimeingia za kutafuta kiti.
Yes, yes, yes.
Je, ni nini kilikuwa kinaendelea?
Mm.
Kwa sababu unakumbuka kuna wakati watu wanasema huu maji hakuna, na wewe ni waziri wa maji, ukiongea na huku anasema huku hakuna maji.
Mm. Yes, yes.
Hizo changamoto ulizipiga vipi?
Kwanza kabisa changamoto za maji ni nyingi Taita na Taveta.
Na pengine changamoto pia za kisiasa, watu kupiga siasa na maji.
Yes, kabisa. Lakini sana sana wacha nikuambie mazingira ya Taita na Taveta yameharibika kabisa. Vyanzo vya maji, watu wamelima mpaka pale. Ndio miradi ya maji imeletwa, pipe ziwekwe, matangi yajengwe, lakini kuna pale maji yanafanya nini?
Kwa maji. Ile chemichemi yenyewe imeharibika.
Chemi chemi za maji hazijalindwa, zimeharibika. So changamoto kubwa imekuwa ni vyanzo vya maji kukauka. Jua likitoka hivi kidogo zimekauka. Sasa inakuwa changamoto ni nini utapelekea watu wakati vyanzo vya maji vimefanya nini? Vimeharibika. Tunaelewana eh?
Tunaelewana.
Changamoto ya pili ni bajeti zetu. Hizi pesa tunapata ni pesa kidogo sana za kuweza kuhakikisha tumefanya miradi mikubwa kwenye kaunti hii ya Taita na Taveta, na ndio unaona sana sana ni partners wanaingia kutusaidia.
Kidogo sana.
Mimi wacha nishukuru Red Cross, wamefanya miradi kule Taveta, Mbololo, wamefanya mradi Sagala. Red Cross. World Vision wamesaidia sana hapa Mwatate, hapa ndani ndani kuhakikisha ya kuwa kaunti imeweza kupeleka maji pale. Ukiangalia shirika la NDMA kupeleka maji Kishushe, kupeleka maji Sagala imesaidia.
Naam.
Action Aid ni shirika pia limetusaidia kusambaza maji pale Kishushe. So budget zetu za kaunti haziko kubwa, ni budget kidogo sana.
Kidogo sana.
So unang'ang'ana ndio uweze kufikisha maji kwa wananchi, lakini kile nashukuru ni partners ambapo wameweza kuja Taita Taveta na kuweza kusaidia hasa hizi nyanda za chini ambazo ni nyanda ziko kame sana. Tatu, maji, siasa kwenye miradi ya maji. Sasa hivi Mburia, si umesikia bwana, nimekula milioni 88 za Nyangoro.
Za Nyangoro Water Project.
Ni siasa tu.
By the way, ilikuwaje mpaka ukaitwa bunge ya county?
Bunge nimeitwa mara nyingi sana, nyingi si moja, lakini katika bunge lile niliweza kupeana information na kuelimishana pale.
Wanasema Esther amekula elfu zake kadhaa.
Amekula, yes. Lakini ukienda number one, Mburia, wacha niweke wazi, hizi pesa za donors na partners hazipitii kwenye kaunti ya Taita na Taveta, na labda watu hawajajua waziri kazi yake ni nini katika hii mambo ya miradi.
Naam. Kai mambo ya miradi.
Mambo ya miradi, kwa mfano hii miradi ya kaunti, waziri kazi yake ni ahakikishe implementation ya miradi imefanywa.
Imefanyika.
After wewe umeletewa list ya wale watu wanafanya mradi, ni kazi yako wewe waziri kufuatilizia uhakikishe miradi imefanywa.
Kwamba wanaendelea.
Ikishamalizika, kuna kitengo cha finance kule kwenye county government, hao ndio wanahusika kulipa. So waziri wa department, kazi yako ni kutengeza yale makaratasi, uone yote yako sawa, mradi umeisha, peleka finance department wafanye yale malipo. Kama ni donors na partners, hizo pesa zote zinapitia Tavevo. Tavevo Water Company, Water and Sewerage Company.
Yes. Yes, yes.
Kule kuna signatories wao pale Tavevo. Mimi waziri, kazi yangu ni kuangalia vile mambo yanaendelea pale.
Wanafanya nini?
Yule aliye board member ni chief officer, ndio wako board member wa Tavevo.
Yes.
Kwa hivyo mambo ya fedha za Tavevo iko under board ya Tavevo na kuna signatories wa Tavevo ambao wanahakikisha malipo hayo yamefanyika.
Yes. Unadhania pengine zile siasa zililetwa kukukomesha usiendelee kwa kitu kingine ndio watu waone wewe umekula pesa? Unadhania zililetwa kukugonga mapema za kuambia wa Esther amekula pesa, sijui mradi? Unadhania politicians waliketi wataka kukuharibia jina?
Wacha niseme kwa maoni yangu, maana watu wamesimama hata kwa podiums wakisema oh, pesa imeliwa 88 milioni, oh, sijui nini, hizo propaganda.
Kwa maoni yako?
Na ndio umeona Mburia, mimi sijawahi simama na kujibu kwa sababu hizo ni propaganda.
Yeah, ni propaganda.
Njia ile iliyo muhimu, kiongozi unaposimama kukashifu kiongozi mwingine na madai kama hayo, enda ofisini kwanza, pata hakikisho ni kweli ilifanyika.
Yes, yes, yes. Yes.
Kwa hivyo mimi so long as mtu hajaenda ofisini akahakikisha madai hayo, kwangu mimi hizo ni propaganda.
Za unajua watu walikuwa wanataka labda wanifishe moyo mapema, waniogopeshe.
Kabisa. Ehe.
Lakini mimi Esther nashukuru Mungu sijazaliwa mwoga, na ni mtu huangalia mambo kwanza kabla sijaweza kufanya conclusion.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ningekuwa mwoga Mburia singeendelea.
Ungeinua mkono.
Kabisa, manake ile basi ingekuwa sasa hivi nitafanya nini lakini kwa vile ndani yangu mimi na dhamira yangu ni safi, najua sijakula hata shilingi moja, na kuna mambo ya kisheria.
Ungeambiwa umekula pesa ukahepa Aha. Ehe. Mhm.
Kama kweli mtu amekula pesa, enda wanashtaki huyu Esther, wanipeleke kotini, waangalie kweli Esther amekula pesa.
Naam. Mhm. Wangeenda kotini washtaki. Eh. Mm. Mhm.
Na mimi ni yule yule Esther.
Hiyo ni yule yule simple Esther.
Yule simple Esther, nyumba yangu ni ile ile Mburia, gari yangu ni ile ile tangu nikiwa mwalimu.
Yes. Ni ile ile. Ehe. Mhm.
Na sio ati singeweza kununua magari na kufanya mambo haya mengine, lakini mimi wacha nikuambie, mimi ni mtu ambaye integrity yangu iko juu sana.
Na mambo mengine. Mm. Mm. Yes. Iko juu sana.
Mimi nimekuwa treasurer wa kanisa kwa miaka 10.
Mhm.
Kwa miaka 10 na nikatoka na amani, rekodi yangu iko clear pale ACK Mbenge ya Mrangi.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa mama wa vijana nikisimamia vijana kanisani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wacha niseme, mimi nataka kushukuru Mungu. Na ndio nasema yule anayedai Esther amekula pesa, Esther amefanya nini?
Mhm. Esther hataki asimame kama women rep.
Basi ajitokeze tu.
Ajitokeze.
Lakini mimi nataka kushukuru Mungu, manake bado nitaendelea.
Mm. Mhm.
Vita ni vingi Mburia, vingi nimeviona, nimepigwa nikapigwa, lakini mimi kile nashukuru nimesimama nikiwa focused.
Ni vingi, ni vingi, vingi sana. Mhm. Mhm.
Najua pale ninaenda na sitakubali mtu anirudishe nyuma kwa vyovyote vile.
Mhm. Mhm. Naam, kuna hawa kina mama wa vikundi ambao wengi wamejiunga ndani ya kaunti, wengine mnawaambia wajiunge ndio wasaidike.
Yes.
Kuna miradi fulani pengine umefikiria kwamba utakapoingia utaweza kuwasukuma waifanye?
Yes. Yes.
Mm.
Jambo la kwanza, miradi ni mingi ya kuweza kufanya.
Mhm.
Na mradi si tenti na viti.
Mhm, ni kweli.
Si miradi hiyo.
Hizo ni short term, eh?
Mimi naomba Mungu nikiingia pale number 1, niweze kuhakikisha ule mgao umeongezeka.
Mhm. Mhm.
Ili zile pesa ambazo ziko kwa ile ofisi si nyingi sana, lakini zikipangwa vizuri zitasaidia.
Mhm. Mhm.
Na niweze kuhakikisha ya kuwa nimeweza kufikia wafadhili, niweze kuongeza kile kikapu, tuweze kufanya ile miradi ya kina mama.
Mhm. Naam.
Miradi ni mingi ya kina mama. Nimekuwa ward administrator.
Mhm.
Wamama wamekuwa na miradi ya kuku, wanaifanya vizuri ajabu.
Mhm.
Kuna wamama wako na miradi yao tayari ya vikapu, ni kufanya ile kuweza kuboresha ya zile kazi ambazo wanafanya, kuwatengea pesa.
Mhm. Value addition, naam. Wanafanya. Aha. Mhm.
Kuna watu wengine wako na matunda, value addition, kuongeza thamani ya zile bidhaa zetu tuko nazo Taita Taveta.
Yes. Mhm. Mhm.
Tumebarikiwa Taita Taveta, matunda ni mengi.
Naam.
Huu msimu ni maembe, huu msimu ni wa mapera, msimu wa avocado.
Mhm. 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 Mhm.
Avocado kama hutaki kuila hivi hivi, unaweza fanya value addition.
Value addition, ah.
Yes, ukafanya juice ya avocado na watu wakala, juice ya passion na watu wakala.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo kufanya number 1 ni kusaidia vikundi kufanya value addition. Wasiwakuwa ni kikundi, vikundi vyote vinafanya table banking, table banking.
Eh.
Tuweze kuchanua hawa mama, tulete watu ambao ni entrepreneurs.
Yes, vikundi vifanye vitu tofauti.
Vikundi yes, waweze kufundishwa jinsi ya kufanya mambo tofauti na waweze kufanya mambo tofauti tofauti.
Mm. Aha. Mhm. Tofauti ndiposa pengine wanaopenda vyondo wafanye vyondo, wanaopenda table banking wafanye.
Yes. Yes. Wanaopenda vyondo wapate vyombo, watafutiwe soko.
Eh. Mhm.
Wanaopenda ukulima wajenge uwezo, wapewe uwezo, wapewe pesa, waendelee na biashara ya kilimo.
Mhm. Mhm.
Wengine ni wa kushona. Tuko na kina mama kazi yao ni kushona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vipi wanaweza saidiwa waboreshe ile kazi wanayofanya, watafutiwe market, wawekwe pamoja, labda waambiwe washone uniform za mashule.
Mhm. Fanya. Mhm. Mhm.
Niongee na mashule tuwaambie sasa hawa watakuwa wanashonea uniform, hawa labda washone fulana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaelewana eh?
Tunaelewana.
Kuna mambo mengi ambayo hawa vikundi wanaweza, hizi vikundi wanaweza fanya, na wakijengwa uwezo wakaenda mbali mbali kabisa.
Naam.
Ya, kwa hivyo hizo ni baadhi ya vitu nitatamani kufanya na kina mama.
Naam.
Tuweze hata kuwezesha hawa young mothers, tuweze kuwaleta pamoja.
Yes.
Hawa young mothers mara nyingi hawajaelewa sana role zao katika familia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuweze kujisaidia hawa kina mama, wanaweza kuwa wazuri sana katika biashara na kujenga ndoa zao.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hakuna pesa ndani ya ile nyumba, lakini watakapofunzwa njia ya kujitafutia, bwana akileta chumvi na alete kiberiti, hizi ndoa zitaweza kufanya nini?
Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa.
Kusimama.
Sasa tunapomalizia, pengine uzungumze na kina mama, uambie Wewe ni nani? Unaomba kura kwa dakika yako moja hivi uweze kuzungumza nao.
Asante sana Mburia.
Naam.
Na Mburia si kina mama peke yao. Unajua hii kiti hii ni ya watu wote.
Watu wote. Ni kina mama na familia zao.
Kina mama, kina baba, vijana, walemavu, kila mmoja.
Na familia zao. Kwa hivyo tuseme utaongea na wenyeji wa Taita Taveta.
Kwa hivyo wenyeji wa Taita na Taveta.
Naam.
Na kile nataka kuwaambia wananchi wa Taita Taveta, huyu ndio Esther Mkaiwawi Mwanyumba. Mama amezaliwa hapa, akakulia hapa, akaolewa hapa, na shughuli zangu nyingi nimefanyia hapa Taita na Taveta. Na kile ninaomba ni kura zenu, kwa sababu siwezi enda jipeleka pale peke yangu, ni lazima nipate kura za kutosha za kuweza kuniwekea pale.
Kweli.
Kwa hivyo kile naomba ni kura zenu, kina mama, kina baba, vijana, walemavu, kila mmoja, wazee. Kura zenu nazihitaji niweze kufika pale na kutumikia wananchi wa Taita na Taveta. Na kile ninaomba ni kila mtu ashauri mwingine, manake usije kuwa umekata kura ukaiweka nyumbani. Kura iliyo na nguvu ni ile umeenda ukapiga, ukaweka pale ili kuweza kuchagua kiongozi. Kwa hivyo mimi naomba kura zenu nyinyi nyote tuweze kuleta mabadiliko. Mburia, changamoto nyingine imekuwa ni kuchagua viongozi na kupotea. Mimi nataka kuahidi wananchi wa Taita wa Taveta, mimi ni huyu mama wenu hapa, naahidi mtakaponiweka kwa ile nafasi nitakuwa available.
Naam, wanaishi mbali na nyumbani.
Unajua nitaishi hapa, nitumikie watu hapa.
Utaishi hapa.
Maana changamoto imekuwa wacha niwatumie pesa lakini siko hapo.
Naam, naam.
Unajua si kila kitu kinasuluhishwa na pesa Mburia. Vitu vingine ni kuketi na kuzungumza.
Na kuzungumza ana kwa ana.
Ukipigiwa simu shika. Ukija tembelea wamama, ongea na wamama, ongea na wababa, ongea na vijana na walemavu. Unajua kule kuzungumza wakati mwingine si shida inahitaji pesa, ni shida ya kuzungumziwa na suluhu zinapatikana.
Yes.
Kwa hivyo tuchague Esther Mkaiwawi Mwanyumba, mama wa hapa hapa Taita na Taveta, ambaye atakuwa kila wakati yuko hapo kuhakikisha huduma kwa wananchi imewafikia.
Naam, asante sana Esther Mwanyumba.
Asante. Asante.
Umesema Esther Mkaiwawi
Esther Mkaiwawi Mwanyumba.
Mwanyumba. Asante kwa kuja kuzungumza nasi. Rangile TV Online ni ukumbi wetu, na tunajua kwamba ulipochukua kura wewe mama, unamuona Esther, ujue mahali pa kuiweka, na yeye anaahidi kwamba maisha yako yatabadilika kutoka hapo.
Asante.
Hadi siku nyingine tutakapokutana papa hapa, nawatakia kila la heri na Mungu awabariki.
Asante. Asante sana Mburia. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante. Hata wewe naomba kura yako.
Yangu na ya familia yangu.
Kabisa. Na ya ukoo wote.